إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله أيها المسلمون وبعد. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu, ardhi na vyote vilivyomo, ambaye kwa ihsani na mapenzi yake ametujalia neema ya ubinadamu, akatuletea mwongozo wa kutusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotukabili kama binadamu. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa jitihada zake za dhati kabisa alizotumia kukabiliana na changamoto mbalimbali kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume. Nasi ambao tupo katika zama hizi, yatupasa tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishe jitihada katika yote tunayoyafanya, ili yale walioyafanya wenzetu yakawawezesha kufikia achievement kubwa kwenye maisha yao, nasi tuweze kufika katika kilele kama hicho. Napenda kukuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu katika hayo majukumu niliyoyaeleza ya kuishi vile inavyotakiwa kwa mujibu wa mwongozo wa aliyetuumba. Anwani ya hutuba yetu ya leo ni katika mwendelezo wa mazungumzo yanayotuhusu. Yanatuhusu tukiwa kama vijana, yanatuhusu tukiwa kama Waislamu, lakini yanatuhusu tukiwa kama Watanzania. Lakini nje ya hapo, hata kama si Watanzania, lakini sehemu ya maisha yetu, mazungumzo haya yatakuwa yanatuhusu kwa namna moja ama nyingine. Anwani ya leo tutajadili kwa pamoja changamoto zinazowakabili wanafunzi wawapo hususani vyuoni kama hapa. Changamoto zinazowakabili vijana ama zinazowakabili wanafunzi hususani katika ngazi ya vyuo vikuu. Hiyo itakuwa ni anwani ya mazungumzo yetu ya leo. Tunazungumza haya kwa sababu nyingi, lakini moja ni kwamba chuo kikuu kinabeba vijana wa aina tofauti tofauti, sawa ikiwe cha kwetu ama vya maeneo mengine. Na kwa sababu ya umuhimu wa watu waliopo vyuo vikuu Na matarajio ya jamii juu ya hao wahitimu watarajiwa, basi maeneo mengi sana ya vyuo vikuu yanahitaji watu ambao wanaweza kutumia vizuri rasilimali zilizokuwepo eneo husika, lakini na wao wenyewe wajitumie vizuri wanapokuwa katika maeneo hayo, ili watakapotoka kwenye jamii, basi jamii isijute kwa yule msomi aliyetoka chuo kikuu akaenda kwenye jamii husika. Dr. Livingstone wakati anatoka Ulaya kuja Afrika, moja ya eneo rasmi ambalo alienda kuaga, aliwaaga wanafunzi wa vyuo vikuu. Katika maelezo mengi aliyoyaeleza, lakini aliwaambia, I'm going to Africa to do three things. Akasema, bwana, tunaenda Afrika sisi na wamishonari wengine na wafanyabiashara na makundi mengine ya watu, lakini katika yote tutakayoyafanya, kusudio letu tutayaweka katika sura ya mambo makubwa matatu. Kusudio si kuzungumza hayo mambo matatu, lakini kwa nini alienda kuwaaga wanafunzi wa vyuo vikuu? Alijua potentiality ya watu wa chuo kikuu, wao ndio kesho na kesho kutwa watakuwa ni wasimamizi wa jamii yoyote ya binadamu. Sasa wakiwa ni watu wabaya, basi tegemea pia jamii hiyo ambayo wataenda kuishi itakuwa jamii mbaya, na kiwa wazuri, basi jamii watakayoenda kuishi, jamii hiyo itakuwa pia jamii nzuri. Yeye alisema mambo matatu tu tunaenda kufanya. Na wewe unaweza ukajiuliza, ukimaliza miaka yako mitatu huko kijijini kwenu Sumbawanga, kijijini kwenu na Chilinji sijui na vijiji vingine, wewe unaenda kufanya nini? Yeye alisema cha kwanza, we are going to spread European civilization. Kazi yetu kubwa tunaenda huko Afrika kueneza ustaarabu wa kimagharibi. Duniani kuna staarabu nyingi sana. Moja ya ustaarabu ni ustaarabu wa kimagharibi. Akasema hilo tunakuja kulifanya Afrika. Akasema la pili tunaenda kulifanya, nazungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu, tunachoenda kukifanya Afrika kuspread Christianity. Tunaenda kueneza imani ya Kikristo, kwa sababu wao walikuwa Wakristo na wao walikuwa wanakuja kueneza hilo. Na la tatu akasema tunaenda Afrika kufanya biashara. Haya wanaambiwa watu wa chuo kikuu ili na wao brain zao zikae katika mkao kujua wakishamaliza chuo kikuu jamii ya binadamu watakayokutana nayo itahitaji contribution kutoka kwao. Sasa leo katika mazungumzo yetu tunatazama changamoto gani zinatukabili tukiwa katika maeneo haya. Ziko changamoto nyingi zinaweza zikamkabili mwanadamu popote pale alipo, na changamoto moja inaweza ikatofautiana na changamoto nyingine. Mathalan, changamoto zangu mimi yawezekana sio zote zinaweza kufanana na changamoto ambazo zinakukabili wewe, na za kwako pia zinaweza zikawa na utofauti na za kwangu, lakini ziko changamoto za jumla. Kwa changamoto yoyote itakayomkabili mwanadamu, basi inazo kazi za kumsaidia kwenye kumjenga huyo mwanadamu. Kila changamoto ambayo inakukabili kwenye maisha yako ukiwa hapa chuoni ama utakapotoka chuoni, changamoto hizo zina kusudio la kukujenga, kukuimarisha na kukuongezea uzoefu katika maeneo ambayo yawezekana kwa sehemu moja ama nyingine ulikuwa hauna uzoefu nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani katika surati Mulk aya ya pili anaeleza, tabarakalladhi biyadihi almulk, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ufalme uko mikononi mwake. Moja ya sifa yake Allah mwenyewe anaielezea, alladhi khalaqa almauta wal hayata. Moja ya sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu, ameumba umauti na uhai.
Katika maeneo haya mawili ziko changamoto nyingi sana zitamkabili mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga changamoto hizo zimkabili mwanadamu. Liyabluwakum ndio lugha iliyotumika kwenye Qur'ani, ili iwe ni sehemu ya majaribio, iwe ni challenge ambazo zinaweza kukabili katika hatua zako za kuishi. Lakini utakapokuwa unahama kwenye hatua za kuishi hapa duniani, kadhalika utakabiliwa na changamoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kupima jambo moja tu katika hizo changamoto zote, ayyukum ahsanu amala. Kwa changamoto zote zitakazo kukabili, nani miongoni mwenu ataweza kuwa na tolerance ya kuzihimili changamoto? Huyo bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anatazama, ayyukum ahsanu amala, nani amefanya vizuri kwa changamoto hizo zilizomkabili katika maisha yake ya uhai na hata baada ya kuwa kwenye hatua ya kuondoka kwenye hii dunia. Jambo la msingi la kujua ni kuelewa tu what is challenge, changamoto ni nini. Kwa kuelewa hilo litakusaidia kwa sehemu moja ama nyingine, utakapoona changamoto yoyote imekukabili wewe ama mimi ama yeye, akae kwenye mkao wa namna ipi. Wataalamu wengi wameeleza aina tofauti tofauti za changamoto. Kwa kukusanya kusanya kwangu mimi nikapata kwa ujumla wake, nikaiweka katika sura hii, the situation of being faced with something intentionally or unintentionally. Ni ile hali ya kukabiliwa na jambo lolote, jambo hilo uwe umelipanga kwa zile unazofanya ama haujalipanga, lakini kwa jambo hilo kukujia likakuhitaji wewe kutumia uwezo wako wa akili, kutumia nafasi ya roho ama nafsi yako ama nguvu ulizonazo kuweza kukabiliana na hali hiyo. Kwa hiyo hali hii inaweza ikamtokea yoyote. Haujapanga, unashuka ngazi za msikiti, umedondoka, ni changamoto. Ukiiendea vizuri changamoto yako, basi utajinusuru. Ukiiendea vibaya, yawezekana ukajiletea matatizo makubwa zaidi. Ukirejelea Qur'ani katika maelezo yake mengi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitumia neno changamoto katika sura mbalimbali. Na sura hii Mtume salama, maswahaba wakamuuliza kwa zile changamoto zilizowakabili. Mtume salama aliwajibu majibu ambayo yanaweza kukufikirisha, na aliwajibu majibu ambayo hata wewe ukiyatumia majibu yale yale leo, basi atatufaa kwenye kuyaendea maisha yetu ya kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani katika surati Bakara, ameeleza maeneo mengi sana wasifu huu wa kichangamoto. Moja anasema wala nabuluwannakum, tutakupitisheni nini katika majaribu, tutakupitisheni katika changamoto. Moja ya changamoto Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ni hofu, aidha iwe ya kufeli mtihani, ya kuibiwa, ya kudhulumiwa, ya kupoteza fedha, ya kufiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nitakupitisheni katika majaribio. Ni sehemu ya changamoto, mkiwa kama wanafunzi zitawakabili, mkiwa si wanafunzi pia zinaweza zikawakabili. Lakini la pili anasema waljui, na la tatu anasema wanaqsu minal amwali wal anfus, mtapungukiwa nyinyi ama mtapatwa nini na njaa, ni sehemu ya changamoto. Lakini la tatu akasema kupungukiwa na watu ama kupungukiwa na mali. Akasema watakaowini katika changamoto hii ni wale ambao watabeba wasifu mmoja mkubwa, subira, wabashiri sabirini. Zikiwapata changamoto zozote, moja ya tiba kubwa katika kutatua ni kutafakari vizuri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la kusema la mwanzo kabisa, kabla ya kulaumu, kabla ya kubeza, sema hivi: sisi ama mimi ni wa Mola na kwake Mola nitarejea.
Yote ambayo nayapata kama changamoto, yeye anayajua. Ndio msamiati maarufu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahati mbaya msamiati huu ukisikika, basi inajulikana tu amekufa mtu. Lakini maana ya jumla ya Kiqur'ani, Allah anataka kikifika changamoto ya namna yoyote, basi statement yetu ya kwanza tuone kwamba hili Mwenyezi Mungu anajua na mimi natakiwa nifanye nini ili kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa taswira hii ya changamoto, tunaweza tukazigawa changamoto katika sura kubwa mbili. Ziko changamoto za ndani na ziko changamoto za nje. Aidha kama Waislamu zitakuwa ndani ya Waislamu sisi wenyewe, ama kama ni mtu wewe binafsi, basi zitakuwa ni ndani yako wewe mwenyewe. Na ziko changamoto nyingine ni za nje, yawezekana wewe uhusiki, ama kama tukiwa sisi Waislamu, basi yawezekana changamoto zikatoka nje ya Waislamu. Vyovyote itakavyokuwa, zikianza kutatuliwa vibaya hizi changamoto, basi zitazaa matatizo makubwa zaidi, na zikitatuliwa vizuri kadhalika zitaleta tija iliyokuwa nzuri. Vijana wa vyuo vikuu kwa sehemu moja ama nyingine wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi sana, ambao baadhi yao zinawafanya wasiweze kufikia lengo walilokusudia, ama zinawafanya wafanye vibaya katika malengo waliyoyakusudia. Wako walioacha chuo kwa changamoto mbalimbali, wako ambao wameleta matatizo kwenye familia zao kwa changamoto mbalimbali. Sasa tukiwa kama wanafunzi wa vyuo vikuu, changamoto ni part and parcel of our life, ni sehemu ya maisha yetu. La maana ni kujua changamoto ikinikabili, hatua gani naweza nikatumia ili kukabiliana na hiyo changamoto. Moja ya changamoto ambayo ipo maeneo mengi ni changamoto tunaweza tukaita changamoto ya kimaadili. Vyuo vingi, sio tu Tanzania, hata duniani, changamoto hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, na kila mmoja yawezekana akawa na mtazamo wake juu ya maadili, na hatuzuii mtazamo kwa sababu maeneo kama haya vyuo vikuu ile fikra za kisomi zinaruhusiwa, lakini finally fikra hizo zinahitimisha nini ama zinaleta tija gani? Moja ya tafsiri ama definition ya maadili wameeleza hivi: maadili bwana ni mwenendo mwema ambao unambakisha mwanadamu katika hadhi yake ya ubinadamu. Lakini si tu kumbakisha mwanadamu katika hadhi yake, unamsaidia huyo mwanadamu kumfikisha katika lengo kusudiwa la yeye kuwa binadamu. Maadili ni mwenendo mwema. Kwa hiyo mwanadamu akiwa na mwenendo mbaya, basi anakusudia kuharibu maadili yake yeye mwenyewe na kuharibu maadili ya watu wengine. Wiki moja gazeti la Mwananchi liliandika juu ya matukio ama changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi wakiwa vyuo vikuu. Ukiisoma ile makala katika ujumla wake, maana yake wewe ambaye upo chuo kikuu, yako mambo unaweza ukajifunza. Sawa, itakuwa katika nyanja ya uchumi ama itakuwa katika nyanja ya kiafya ama itakuwa katika nyanja ya kiutamaduni ama katika nyanja ya kidini. Mtume wetu Muhammad sallallahu katika watu waliofanikiwa sana kwenye maisha, alikaa na wanafunzi wake. Pamoja na changamoto nyingi zilizokuwa zinawakabili wale wanafunzi, walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu, kwa changamoto hizi nini tufanye?
Moja ya tukio limewekwa katika kumbukumbu za Qur'ani. Ukirejelea surati Bakara sura ya pili ya 214, Allah anasema am hasibtum an tadkhulul janna, hivi nyinyi mnadhani mtaingia peponi? Inazungumzwa karne hizo, lakini maelezo yale yale ukiyasoma leo yanakugusa wewe ama mimi ama yeye. Allah anatuuliza mimi na wewe, tunadhani tutaingia peponi? Kabla hayajatupata, kabla hatujapata changamoto kama zilizowapata waliopita kabla yetu. Changamoto gani? Allah anazimention, masatuhumul ba'sa wadharra wazulzilu hatta yaqula rasul walladhina amanu. Wao walitetemeshwa, changamoto mojawapo, walipata madhara, walipata hofu. Baada ya changamoto zote hizi, ikabidi wamwendee Mtume, ya Rasulullah, hizi changamoto mpaka lini? Wanamuuliza, nusura lini ya Rasulullah? Changamoto zimekuwa nyingi, nimekuja chuo kikuu, pesa niliyokusudia nitaipata, mpaka sasa sijapata. Changamoto wao hazikuwa kama hizo, lakini zina wasifu wa jumla unaofanana na huu tulionao leo. Mtume salama akawajibu short and clear, akawaambia jueni hivi, inna nasrullah qarib, nusura ya Mwenyezi Mungu kwa changamoto zinazokabili ipo karibu sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqimuna bil ijaba. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, napenda nimshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nikuhusieni tena kwa mara nyingine tena katika jukumu adhimu la kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sehemu ya maisha yetu. Mtume salama baada ya kuwajibu wale maswahaba nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu, changamoto zile hazikuisha, kwa sababu sifa ya changamoto huwa haziishi. Ukimaliza changamoto moja inakuja changamoto nyingine mpaka unaondoka kwenye dunia hii. Yani ile kitendo chako cha kutoka na roho, napo nakabiliwa na changamoto. Mtume salama akaeleza innal mauta la sakarati, ni changamoto pia, kwa maana mwanadamu hawezi kukimbia changamoto, atakuwa anahama tu kutoka changamoto moja kwenda changamoto nyingine. Anayeweza kukabiliana na changamoto basi ana fursa kubwa ya kuwa imara, kuyaendea mambo yake na kufika katika kilele kinachokusudia. Kwa changamoto ya kwanza ni swala zima la maadili. Moral issues ni swala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempandikiza mwanadamu katika nafsi yake. Kulijua bwana, hili baya niliache, hili zuri nilifanye. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amempandikiza mwanadamu. Almarhum Sayyid Kutubi yeye anaeleza, anasema wanadamu wa zamani wako waliompinga Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao walimpinga Mwenyezi Mungu kwa uduni wa kukua kwa fikra zao. Wanadamu wa sasa wana fikra kubwa za mambo makubwa mbalimbali, wanafanya yale wanayoyafanya nje ya maadili ya sawa ya kibinadamu kwa mambo makubwa mawili: maisha ya anasa na kujifunza ukorofi. Mtu hana kitu, Mnyenyekevu. Amepata 500,000 za boom mathalan, anabadili tabia yake. Alitoa ahadi, nitalipa ada tu boom la kwanza likiingia. Boom la kwanza limeingia, anaanza kujifunza ukorofi. Cha kwanza amenunua simu ya 290,000. Anaambia bwana, ulisema ukipata boom tutalipa, tusubiri boom la pili. Maisha yapo hayawezekani bila kuwa na simu kubwa. Nani kasema? Allah Subhanahu wa Ta'ala amepandikiza ile natural instinct, fitra kwa kila mwanadamu, inamsaidia mwanadamu. Jambo baya anaweza kulijua, hili bwana ni baya, natakiwa niliepuke. Unakutana na mtu amekaa na binti, bwana vipi mwenzangu hivi, huyu dada yangu. Sawa, hatujapicha kama ni dada yako, lakini sio dada wa kuzaliwa tumbo moja. Yote ya nini haya? Msingi wa kwanza ni maadili. Kwa maadili kuwa imara, maana yake yana fursa kubwa ya kumsaidia mwanadamu kuexcel katika mambo mengine yote. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusudio la kuletwa kwake mwenyewe anasema openly, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeletwa mimi, kusudio la kuletwa kwangu nije kuonyesha taswira bora ya maadili yanavyoweza kumsaidia mwanadamu kuachieve lililokusudiwa katika kila analolifanya. Changamoto ya pili ya maadili ni ndefu, lakini sote tunao picha ya pamoja. Ukiona watu wanazungumza maadili, tunalo kusudio. Wako watu walipambana juu ya mustakabali wa chuo hiki, hawapo leo. Mimi na wewe ndio walinzi salama tuko leo. Haihitaji unapoona baya, haihitaji mje watu 10, 15. It is not the question of number. Swala la maadili, it is not the question of number, it is a question of confidence. Unajiaminije kukataa? Umemwona mwenzako ana pesa nyingi zimekaa ndivyo sivyo, wewe ni kumwambia tu bwana, weka pesa vizuri, sio kuiba. Umeona kiti kimekaa njiani, wewe unapita. Sio swala la kiongozi wa MUMSO aje, ni wewe kuona bwana hili si sawa na kuweka sawa sawa. Changamoto ya kwanza imekuwa ni changamoto ya kimaadili ambayo inaua vijana wengi sana. Changamoto ya pili kwetu sisi ni kuonea haya Uislamu. Yaani watu wanaona ni shai kuonekana ni Waislamu wazuri. They feel shame. Kijana anaona haya kuwaambia wenzangu, jamani hapana hiyo, ngojeni tukaswali. Anaona haya. Yule anayetaka kwenda klabu haoni haya, anasema ah, jana tulienda kujivinjari samaki samaki. Yule wa swala tano anaona ni shai. Binti aliyevaa hijabu anaona ni shai kuonekana amevaa hijabu. Wakimini haoni ni shai. Am hasibtum an tadkhula aljanna, Allah anauliza hivyo tu. Kukabiliana na changamoto hizi lazima kuna gharama zake. Hizi ndio zilizowapa maswahaba wasifu mkubwa leo wakitaja sahaba radhiallahu anhu. Walikabiliana na changamoto. Mimi na wewe leo changamoto zetu ni ndogo. Waliosoma mashule ya serikali wanajua zile changamoto za kutoruhusiwa kwenda kuswali. Leo msikiti uko open, yani na mwalimu muda wa swala anatoka. Ni wewe tu kutoka kwenda kuswali. Changamoto ya pili, vijana wengi wa Kiislamu wanaonea haya Uislamu. Mtu kujiproud innani minal muslimin. Kijana anaona haya kuonekana hivyo. Yaani kwenye discussion anaambia jamani muda wa swala, anaona nishai kwenda. Ambaye si kijana wa Kiislamu kuambia jamani tuvunje discussion twendeni Msamvu saizi. Haoni nishai. Unakuwa na Waislamu 100 wanashindwa na asiyekuwa Muislamu mmoja. Lack of confidence. Wasomi wa chuo kikuu kamuktadha wa malezi ya Kiislamu, wao ndio wanaokusudiwa kuleta changes katika society.
Na jamii ya Kiislamu imeishi katika maisha duni ya kukosa wasomi wa chuo kikuu kwa muda mrefu sana. Leo mimi na wewe ndio tuko chuo kikuu. Nini jamii yetu inanatijika kwa sisi kuwepo chuo kikuu? Lazima mimi na wewe tu add value katika society yetu. Changamoto ya tatu ni lack of ambition. Mpaka leo mwanafunzi yuko mwaka wa tatu hajui ambition yake. Kwenye darasa tunaambiana kule, moja ya jambo la msingi, panga unakusudia nini? If you fail to plan, you plan to fail. Bwana, umesoma maskomu, wewe unakusudia nini at the end? Unasoma Bachelor of Science with Education, unakusudia nini? Nikamuuliza mmoja, unakusudia kazi ama ajira baada ya kumaliza? Ah, swali hilo gumu sana mwalimu. Swali gumu sana hilo. Kaambia bwana, nenda ka discuss homework. Hajui kijana mpaka mwaka wa tatu. Ukienda kwenye kijana wa English medium darasa la tatu la nne, anakupa ambition zake with confidence. Ni changamoto zinatukabili vijana wa vyuo vikuu. Kwa changamoto hizi na nyinginezo, jamii yetu itakuwa na safari kubwa sana kuelekea mafanikio. Lakini tukiweza kukabiliana na changamoto hizi na nyinginezo, jamii yetu itapata respect kubwa baada ya muda mchache. Jamii yetu ya Kiislamu ndio jamii duni, inahitaji wakombozi. Wakombozi wake, moja ya sifa yao ni simple in appearance and status, but complex in action. Allah anatukumbusha wa qul i'malu, nyinyi fanyeni, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaona vizuri yale mnayofanya, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajifaharisha kwa yale mliyoyafanya, na waumini watapata tija direct. Fasaturaduna ila alimil ghaibi wa shahada, sote kwa pamoja tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutaulizwa zile fursa zote tulizokuwa nazo, namna gani tulizitumia. Kuwepo MUM ni katika fursa kubwa, kuwepo chuo kikuu ni katika fursa kubwa. Tutumie fursa hizo leo, ndio siku yetu, kesho ni matarajio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mengi sana. Mafunzo yake katika sehemu kubwa yapo katika sehemu ya kutusaidia kukabiliana na hizi changamoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka mara kwa mara tumkumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumswalia yeye. Kwenye Qur'ani akaeleza katika sura ya jumla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma arda anil arba'ati al-khulafai amiril mu'minina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina Uthman bin Affan wa amiril mu'minina Ali bin Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aqimus salah.